Mkuu wa polisi kaunti ya Mombasa Johnston Ipara alithibitisha kuwa watatu hao walikuwa miongoni mwa wengine watano waliokwepa.
Ceciliah Nambuya sio mgeni kwa wapita njia wa katikati ya jiji la Nairobi. Wengi hujikuta wamesimama kuangalia kazi yake yenye mvuto wa aina yake. Wengine wakimtizama kwa mshangao na maswali ya kutaka kujua mwanamke huyu ni nani na iweje aliamua kukaa barabarani kuonyesha kipaji chake.
Nilikuja mwaka 2002. Nilikuwa na mtoto by then wa mwezi moja, lakini niko na watoto tano vijana. Mzee wangu alikuwa ameaga by then, na watu wao hawakuwa wananishughulikia, wakanifukuza. Nikaenda kwetu, niko na step mother pia akanitoesha, ndio nikakuja kwenye street ya Nairobi. Nairobi nikaona at least kuna chakula, lakini sikukaa sana. Nikaokolewa na the late minister Karisa Maitha na ex minister Beth Tet, wakanipeleka rehabilitation center Kariokor. Kutoka Kariokor tukakaa huko Kariokor, watoto wakapelekwa children's homes wote. Mimi nikabaki peke yangu, nikafikiria ni nini ingine nitafanya, sababu nimewacha kuvuta glue. Nikafikiria kwenda shuleni. Hii kwanza kuchora ilikuwa ndani yangu tangu utoto wangu, nilisoma mpaka darasa la pili kwetu nyumbani, lakini nilikuwa natamani kuchora sana nikiwa mdogo. Vile nilikuja hapa nikaanza masomo ya watu wazima darasa la 4, na saa hii niko kidato cha kwanza. Miezi mitatu imepita ndio nimetia maanani, nikasema nitarudia ile uchoraji wangu nikiwa nyumbani darasa la pili.
Unapokuwa hapa tukichora, wateja wako ni kina nani haswa?
Wateja wangu ni hao passengers, unaona wanapita. Kuna mmoja anapitia amefurahia, anaona ananipea 50, mwingine 20. Kama mtu akinipea picha yake namuuzia 600, sababu hawa ni watu wa kupita njia, lakini hawa viongozi wengi wananiambia niwauzie na katalia kwanza ni frame ni pesa ngapi, juu hawa ni wakubwa. Ningependa kuwauzia wenyewe picha, kama mtu akinifikishia kwao wachukue picha zao, najua watanipea pesa mzuri.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukae useme leo nachora picha hii ni ya Rais Uhuru, ni picha hii ni ya gavana wa Nairobi?
Ninapenda nchi yetu sana na napenda viongozi wetu wa nchi yetu. Hata ambapo kulikuwa na siasa wamerudiana handshake, wanapendana, ndiposa nimewachora wote wakiwa hapo. Kama nimechora gavana wetu Sonko Mike wa Nairobi, juu mimi naishi Nairobi, President Uhuru Kenyatta, opposition leader Raila Odinga Amolo na Kalonzo Musyoka, Matiang'i.
Kwa nini ukamchora Matiang'i?
Matiang'i nimempenda sana sababu ameongoza katika section ya education na mimi nasoma. Kusoma imefanya nibadilike katika tabia ya mitaani.
Unapokuwa hapa barabarani, pengine ni matatizo gani ambayo unayapata katika kazi yako?
Kitu ya kwanza inanishinda ni vumbi. Vitu zangu zinaharibika. Najiuliza ningekuwa na makao vizuri, na nimepewa kazi na watu oda nachora, mimi nakaa kwa nyumba nakomboa ka nyumba nachora. Saa zingine nikiwa nachora nimewekewa hiyo kitu kidogo kwa ile box yangu, mnaona hapa mtu anarusha shilingi 50 ama 20, watu wote wafanani. Unaona mwingine kama pengine wa street family wenzetu anasongea karibu na anakuangalia macho na hiyo box. Unaona mwingine analeta mkono, unaona anataka kukuibia. Sasa ninachora na huku nachungana na hiyo box yangu.
Umetuambia kwamba hii kazi ya kuchora umeanza si muda mrefu. Una mipango gani ambayo pengine ungependa iweze kutimia katika maisha yako?
Nimepata shule moja YMCA ya kuchora na museum, lakini mapato ya kulipa ndio pato. Nikipata niweze kujua hii kipawa yangu vizuri, nijiendeleshe katika uchoraji, hasa kufanya plan. Nina haja ya kufanya plan ya kuchora nyumba, nisaidike maisha yangu. Juu nikichorea mtu plan ya nyumba, najua maisha yangu imesaidika sana.